Mimi natoa milioni 50. Mimi bwana, basi mimi kama vipi wanangu, mimi nitachangia hiki. Na asilimia nyingi yani haionekani kama waga mnakuwa mpo kwenye side ya kusema kwamba mnasaidia.
Ndo nasema inategemeana. Inawezekana labda wa nyuma alikuwa anafanya hivi akawakuta mambo, huwezi jua. Sababu kila kitu unafanya kulingana na mazingira ya kwenu. Umeona mambo yanayowazunguka yakoje. Sometimes unaweza ukatoa hivyo kaonekana watu wako na shida 2000 hujatoa. Sasa hizi imetokea janga wanatoa milioni 20. Unajua. Kwa hiyo it depends. Mimi nadhani wanaojitolea tuwashukuru. Kwa sababu kujitoa tu cha kwanza iko ujue ni kitu kikubwa sana mtu tu kuweza kujitoa. Sidhani kama lazima atangaze milioni 100. Na ninajua kuna watu wanatoa pesa hata nyingi lakini kimya kimya najua.
Wow, wasemi.
Si ndio?
Yeah.
Kwa point yako ambayo unachukua hapo ni kwamba inawezekana wanaopokeaga pia msaada wenyewe sometimes wanakuwa na vimaneno maneno vya kuwavunja moyo watu.
Which is very good.
Kweli kabisa. Inawezekana kabisa. Yeah, na kuna kitu kimoja ambacho hata mtaani nadhani wewe umekutana nacho.
Which is so
Unaweza kumsaidia mtu na bado mtu asione msaada. Yaani leo unaweza kumpa laki, kesho kumpa laki, kesho kutwa kumpa 200,000. Siku moja ataka kupigia simu huna hela, unamnyima.
Jamaa kavu sana hiyo.
Kwa sasa pia kuna watu inawezekana washajifunza hayo mambo yote. Yeah.
Anyway.
Basi cha kuambia ndugu zangu, mkiwa na matatizo acheni midomo. Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Punguzeni. Anyway, we have Jaivah hapa mpaka time za baadaye kidogo. Hivi Jaivah, ukisikia neno unafiki unaelewa nini?
Yeah.
Na kwenye career yako ya muziki ushakutana na scenario ya kinafiki? Kama ulikutana nao ulitatua vipi?
Cha kwanza hilo neno silipendi. Hata nyumbani kwangu yani simruhusu mtu yote alitumie.
All right.
Kwa sababu nadhani ni jambo baya sana, ama ninafikia yani mpaka mtu aweze kuitwa mnafiki na maana kuna kitu kikubwa sana. Sidhani kama ni jepesi kama watu wanavyolichukulia.
Oh yeah, sure.
Umeona? Kwa kwangu mimi sio jambo zuri na sidhani kama nimeshawahi kukutana nalo. Sababu sidhani kama kuna watu wamefikia unafiki, unajua watu wamefikia labda uongo, mtu anataka kugombanisha watu, kuna uongo, lakini unafiki ni hatua ya mbali sana.
Unafiki na uongo, unafiki ni mkubwa kuliko uongo.
Ni mkubwa sana. Yani unafiki ni mkubwa sana.
Kwani unafiki
Yani
Mfano mtu akifanya nini?
una udefine vipi?
yani kwangu mimi unafiki na unaochukulia ndugu yangu huyo, unajua anaweza kafikia hata kuua huyo. Yani mnafiki, Ndio maana silipendi, yani huyo haramia kabisa.
Haramia fulani hivi.
All right, like mnafiki ni mtu ambaye ni zaidi ya mtu mwenye roho mbaya kwa hiyo.
Ya, yani ni zaidi kwa sababu yani anaweza kung'ata, kupuliza, kung'ata tena, kufanyaje, lakini wapo hapa bado Bongo ni watu wema. Yani sitaki hata tufikie huko, tata tulipende hilo neno, watu wakafikia kuwa wanafiki, itakuwa mbaya sana.
Unaona. Umeliepuka vipi hilo? Kwa sababu kuna watu wamefika tu wanataja mpaka listi za watu ambao sio wanafiki. Wewe umeepuka vipi?
Yeah. Yani hiyo ni tafsiri yangu mimi tu na kuto kulipenda labda hilo neno na nini na nini, lakini inawezekana watu wengine wanawajua wanafiki na nini, lakini sidhani kama ni kitu kizuri, na kwangu mimi bado sijamuona mnafiki kwangu mimi, yani binafsi.
Oh yeah. All right. That's very good. Una heri sana. Licha amekutana nao wa kutosha.
Yes.
Wanafiki.
Ah, usikatae.
Mbona unanichonganisha?
Hicho itakuwa umekutana tu na wagombanishi,
Usikatae. Sio wanafiki.
Wanafiki.
waongo, lakini
Kama vile ndo nimejua kwamba unafiki ni mkubwa kuliko uongo.
Si ndio?
Du, noma na nusu.
Kwenye muziki wa hip hop una marafiki wengi kinoma wanafanya hip hop.
Yeah. Yes.
Inawezekana kwa sababu pia wewe mwenyewe ulikuwa rapper back in the days.
Yes. Yeah.
Hii beat lakini tunaisikia.
Sasa ndo nataka nichane. Sitoboi.
Kwa nini?
Nishaacha hayo mambo.
Hutaki tena?
Sitaki, sio sitaki tena, na bado nafanya. Ila sasa nimeshahamia kwenye upande mwingine, sitoboi. Hata kipindi kile ndiko siwezi hata kufanya hata freestyle. Yeah, iko ni kipaji kingine kabisa mzee wangu.
Idefine hip hop kwa experience ulionayo. Kama hivyo unasema kule ulifanya ukaona kabisa Stoboy, huku ndo umekuja umejipata.
Yeah.
Idefine hip hop kwa maneno kadhaa ambayo unaweza mshikaji wetu asi kweli alitushinda.
Sijasema kule nimefanya nikaona sitoboi. Hapana.
Tulichana sana kaka.
Hapana.
Kwenye tunaua wanga mule.
Nisikilize, unajua ulichokisema ni tofauti kwamba hip hop haiuzi, hapana.
Alichokifanya Jaivah ameweka kwenye neno moja.
Ielezee hip hop kwa experience. Kwa experience unayoijua wewe hapo, kwa ulivyoifanya.
Yes. Yeah, kwa experience naijua mimi kidogo, umeona hip hop actually ni muziki mzuri. Umeona, lakini muziki mara nyingi unatumika ku express, unaona matatizo ya watu ama nini, mara nyingi na express jamii, umeona, kuliko kuburudisha.
Yeah.
Na nadhani biashara zaidi labda ipo kwenye kuburudisha, na ndio maana labda kunatokea hata hiyo dhana ya kwamba hip hop haiuzi na nini, sababu hip hop au wasanii wa hip hop mara nyingi ni watu fulani ambao wanakaa chini, wanatulia, wanataka kutunga vitu ambavyo vinasikika, vinaonekana, umeelewa, na vingi ambavyo vinagusa jamii, umeona.
Yeah.
Na mimi pia niko ni kati ya watu ambao wanafanya hip hop mpaka leo bado nafanya kama rap fulani, hata kwenye mziki wangu ambao nafanya piano na vitu kama hivyo. Na sidhani kama ni mziki mbaya ama ni nini, hapana. Ni aina tu ya beat ambayo utaitumia na kuendana tu na biashara ya sasa, mimi nadhani. Lakini si kwamba sitoboi au sikutoboa bwana Rich. Hapana.
Lakini si kweli kaka, ulikuwa unachana sana.
Of course nilikuwa nachana, lakini sasa sio kitu ambacho kimenifanya sasa nikichana nitafeli, hapana. Imetokea tu mimi nafanya mziki wa aina tofauti tofauti.
Si ndio?
Yes.
Umekuwa excited sana na uwepo wa Davido, kukutana naye, ulimuota, ukaja ukakutana naye.
Yes.
Mambo hubadilika sana Bongo. Nilisha kupiga story na Belnani kuna siku akaniambia kwamba yeye ameinspire vijana wengi sana kwenye game, lakini hao vijana walivyokuja kujipata wakaanza kusema bwana mimi ameniinspire Chris Brown. Wewe mwanzo wakati unaanza michongo yako ulikuwa unaimba sana kama Burna Boy, ushapita sana kwenye mangoma yake, lakini sasa hivi wewe ni Obio.
No. Sisemi tu mimi ni Obio. Kuna watu nawatazamia. Unajua mimi mara nyingi sana nimesema, yani hata kwa washikaji zangu kama utawauliza kuhusiana na Davido, nishakuambia kwamba Davido ni kati ya watu ambao mimi nawajua au dunia nawajua ni kama watoto wa kishua, lakini hata pesa yake anayoipata ni kwa sababu kweli anapambana, sio kwa sababu tu ya ushua wake kwamba anaendaenda tu. Ni kweli unaona jinsi anavyofanyaje, anatoa ngoma kali, anafanya hivi, unajua? Yani nisha kusemaga hivyo na ninasema zaidi ya mara moja kwamba Davido mimi namkubali kwa sababu ni kati ya watu ambao ni wakishua, lakini hajataka tu kubweteka kwa sababu ya ushua. Bado anafanya kweli vitu ambavyo vinaonekana.
Si ndio?
Yes.
Bado kama ana present street vile ni.
Of course. Yani bado kama ni hustler fulani kama alivyokuwa Burna, kama alivyokuwa Wizkid na watu wengine.
Si ndio? Wewe nani noma kwa kati yao watatu uliotaja?
Yes. Wote.
Au hawezi kuwa wote.
Ndugu yangu nafukuza collab.
Kwamba una mipango nao wote.
Wote.
Si ndio? Tiwa Tope Savage anakukubali vipi?
Yes.
Ile goma akienda kwenye klabu ana request yeye.
Inawezekana, nalikubali sana. Mimi nishapokea I mean taarifa zaidi ya mara moja kwamba hata akiwa nyumbani kwake ndio goma nalosikiliza mara nyingi anacheza, sababu wapo washikaji zetu ambao ni wabongo wanaishi huko na nini.
Clip zake nyingi nakutana naye.
Yeah. Na sometimes wanakuwa naye.
Ndio.
Yes.
Management ishazungumza naye sababu ya kumcheki, sikia mwanetu ndio huyu kautaka.
Yeah.
Tufanye naye basi.
Yeah, of course tupo tunahangaikia ndugu yangu. Hivi vitu vyote vinahangaikiwa kwa sababu hayuko Tandale, hayuko Kigoma, hayuko wapi, yuko nchi nyingine.
Yeah, for real.
Tunapambana tuweze kufika huko, tuweze kuonana nao na tuweze, nadhani hivi vitu vyote vinazungumzika.
Na wale ambao wanakuwaga nje ya nchi inakuwaga kufanya nao kazi kifamilia, unaweza kuongea naye tu akakubless bure verse.
Yeah. Inatokea.
Kweli?
Inatokea as long as, wacha nikwambie kitu kimoja kuhusiana na wasanii. Sisi hapa jua tunasema vibe, inategemeana na vibe ambayo wewe umekuja nayo sometimes, lakini pia inategemeana na ngoma labda ina ukubwa au uzuri gani. Mimi naweza kufanya collab na mtu hata hajanilipa. Sawa sana na uhakika hata wasanii wengine Mario na watu wengine. Unaelewa? Kwa hiyo iko hivyo. Sidhani kama kila kitu, kila collab mtu anaomba pesa.
Kuna nyingine unajitolea.
Vibe tu ya mtu anajikuta tu umependa sana Rich Msafi alivyochana.
Kwa hiyo hadi apende sasa.
Of course, mara nyingi inakuwa hivyo, yani vibe yani.
Mara nyingi inakuwaga mpaka mtu apende.
Lakini zipo za kibiashara kwamba sasa nimekuja bana boy, ukubali sikubali na bilioni 4.
Tuzungumze. Kwani wao kule Tanzania wanaiongeaje kule?
Vizuri. Actually nadhani Tanzania ni kati ya nchi ambazo zinafanya vizuri barani Afrika kwenye swala zima la muziki. Hasa huku East Africa nadhani Tanzania ni na ni rahisi hata ukisema tu Tanzania wanajua ni wapi, kwa sababu pia hata upande wetu wa entertainment tuko vizuri.
Yeah.
Nadhani Tanzania pia ni kati ya nchi ambayo inaleta sana hata wasanii wa kigeni kwa ajili ya shows labda kila wiki na vitu.
Real, sure.
Kwa hiyo wanapajua.
That's good.
Hivi nini kipo nyuma ya Jaivah? Kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wameweza kupenetrate kwenye masikio ya watu zaidi ya mataifa matatu, manne, matano kwenye bara lake.
Yeah.
Naweza nikasema, yani kama alivyosema Rich ama kama anavyozungumza yeye kwamba hata Tiwa Tope nyumbani kwake lazima akae isikize Kautaka na vitu kama hivyo hapo.
Yeah. Yes.
Kusikiza Kautaka peke yake inatosha kumpelekea kusikiza ngoma zako nyingine.
Yeah. Yes.
Nyuma yake kuna nini siri ya wewe kufanikiwa hivyo? Kwa sababu sio rahisi, kuna wengine wana hustle mpaka kesho.
Ukiacha kujifanya najua, umeona eh? Nadhani kwanza ni Mungu, kwa sababu hizo ni baraka pia.
For real.
Umeona watu wengi wanafanya mziki, watu wengi wanahustle kwenye hilo jambo, lakini inawezekana wawili, watano, sita ndo akatoboa labda kufikia kwenye level hizo. Kwa hiyo namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, lakini pia nadhani na timu nzuri nyuma yangu ambayo inapambana ama inapambania Michongo lakini kwa nje.
Oh yeah.
Umeona, ikitaka labda tunataka twende Nigeria, basi itapambana pia Nigeria, tuone labda itafanyaje promotion. Lakini kingine labda nitajipa sasa mwenyewe maua mtu wa tatu. Unaona nilivyojiweka mbali. Kwamba labda mimi mwenyewe pia labda nimefanya kazi nzuri, lakini pia melodies nadhani kama Nigeria nadhani wamedata zaidi ama nchi nyingine, kwa sababu Kiswahili hawajui, lakini melodies zimewabamba zaidi.
For real.